Unaanza mwanzo kila jambo linaenda vizuri, unaanza mwanzo kila jambo linaenda vizuri, lakini kile kipindi cha matokeo, kile kipindi cha habari njema kinapotaka kutokea, kuna upepo unakuja, unaharibu kila kitu, na kila kitu kisharibika, unajikuta unaanza tena sifuri, unaanza pambana, unaanza pambana, unaanza pambana tena. Mambo yanapotaka kuwa mazuri, kila kitu kinaharibika. Umeambiwa njoo siku fulani, unasubiri ile siku ikikaribia, kila kitu kinaharibika. Hivi ndivyo kwa taifa la Mungu ilivyokuwa. Walikuwa wakikaribia siku ya kuvuna, Wamidiani wanakuja. Na Biblia inasema walikuja mfano wa nzige, na walikuja ili kuiharibu nchi. Hawakuja kucheka na nchi, hawakuja kuipendezesha nchi, hawakuja kuibariki nchi, walikuja ili kuiharibu nchi. Elewa, kuna watu wakiingia kwenye maisha yako, kazi yao ni kuharibu tu. Hata ungewabeba kiasi gani, hata ungewaombea kiasi gani, kazi yao ni kuharibu. Na walikuja, sikia neno la Mungu linavyosema, wamekuja mfano wa nzige. Unajua historia ya nzige vizuri, nzige wanavyotua juu ya mti, ni kitu gani kinachotokea? Wakitua juu ya mti wanaharibu majani, wanaharibu mti, na kuna miti mingine inatambulika kutokana na majani yake. Ina maana walikuja wao ili kuondoa nzige. Wakitua juu ya mti wanaharibu utukufu wa mti. Ina maana nao walikuja ili kuharibu nchi, kuondoa utukufu wa Israeli, na wamekuja kama nzige. Walikuja kwa makundi makubwa, walikuja kwa idadi nyingi sana. Lakini nimekuja kutangaza mbele yako nikisema, hata kama wanaopigana na wewe wamekuja kwa mfano wa nzige, bado Bwana atakupigania, bado Bwana ataleta mabadiliko, bado Bwana ataleta mabadiliko. Ni wewe sasa kupambana ili mabadiliko yapatikane. Mimi niko tofauti, sikwambii kwamba mabadiliko yatakuja kirahisi rahisi. Ukipambania mabadiliko yatatokea. Sikia, ingekuwa mabadiliko yanakuja kama unavyofikiria wewe, hakuna mtu ambaye angeishi shida kwenye dunia. Mungu asili yake kumleta mwanadamu hapa duniani. Mwanadamu hakuletwa ili ateseke. Mwanadamu hakuletwa ili apitie changamoto kama unazozipitia, hapana. Lakini mwanadamu ameletwa hapa duniani atawale, ni kama atapambania kule kutawala kwake. Angalia anavyosema katika Methali na katika Ayubu, yeye anayefanya kazi kwa mkono mlegevu, yeye ni maskini, na anayefanya kazi kwa mkono wa bidii hujitajirisha. Wenye nguvu ndio watakaofanya nini? Watakaorithi ufalme. Kuna tabia unaweza kuwa nazo, upo madhabahuni, upo kanisani kila siku, lakini hizo tabia hazikuonyeshi wewe kama mwenye nguvu, zinakuonyesha wewe mdhaifu, na mdhaifu hawezi kuingia kwenye utukufu, mdhaifu hawezi ingia kwenye baraka za Bwana. Mdhaifu atazidi kuwatumikia wengine kila siku, maana ye afanyaye kazi kwa mkono mlegevu huwa maskini. Lakini kanisa linataka tulipake mafuta wakiwa bado hawajaoga. Lazima tuoge. Baada ya kuoga tujipake mafuta. Tukishaoga, mafuta tutakayopaka yatafaa kwenye miili yetu. Lakini tukipaka mafuta kabla hatujaoga, tunaleta matatizo, tutaleta infection kwenye ngozi. Bwana Yesu asifiwe. Wamekuja ili kuharibu. Sikia, kuna wakati sauti ya mabadiliko inapokuja, mazingira yanatisha. Ukiona hali ya mazingira, unaona hakuna kitu kinachoweza kutokea. Malaika wa Bwana anamshikia Gideoni akiwa anapepeta ngano ili azifiche machoni pa Wamidiani, Wamidiani wasiweze kuziona. Akasema, ewe mwanaume shujaa. Gideoni akasema, wawezaje kuniita mwanaume shujaa? Inawezekana mahali ulipo kuna maisha unayoyafahamu, kuna vile unavyojijua, lakini nasema hivi, ndani yako kuna ushujaa. Amuka, tumia kile kipawa kilichomo ndani yako. Kila mtu aliyempokea Yesu ndani yake kuna kipawa. Kila mtu aliyemwamini Yesu ndani yake kuna nguvu, maana Yesu mwenyewe asili yake ni nguvu. Ukiamua na kusema nataka Kukitumia kipawa kilichomo ndani yangu. Naona mabadiliko akitokea katika maisha yako. Si mabadiliko tu, kila kona ya maisha yako. Mwana wa Mungu, imefika mwisho, sema nimechoka kuishi haya maisha, nimechoka kuishi ukawaida, nahitaji mabadiliko, nahitaji mabadiliko. Usiniite shujaa, usiniite shujaa, mimi sio shujaa. Sikia mwana wa Mungu, malaika anarudia anamwambia, unajua wewe utawaokoa Wamidiani, wa Israeli na mkono wa Wamidiani. Pana Gideoni aliona kwanza hali, alijua historia ya Wamidiani, alijua historia ya Waamaleki, alijua historia ya wana wa mashariki, alijua jinsi walivyokuwa na kuja mfano wa nzige kuiharibu nchi. Alikuwa na hiyo historia yote, akakaa akafikiria, akasema hapana, akaanza kuonyesha udhaifu wake, akasema kwanza katika jamii la Manase, si ndo jamii la kimaskini, ndo kabila la kimaskini. Isitoshe tu sisi ndo kabila la kimaskini, pia katika lile kabila la kimaskini mimi ndiye mdogo. Ina maana ni maskini tena ni mdogo.